Ni Jumapili nzuri ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 2023 na kukaribisha sana kuangazia kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Lakini nikukaribisha kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha comment yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kukisikia hii siku ya leo. Na kwa siku ya leo moja kwa moja nina gazeti la Sports Extra ambalo limesheheni habari zote za michezo pamoja na burudani, bila kusahau gazeti Mwana Sport. Yote haya yana habari za michezo kwa kina kabisa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuweza kumfata kocha wake Nasreddine Mohamed Nabi. Lakini tunaambiwa ya kwamba Diarra naye anaitwa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi kule kule ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs. Itakuwaje? Basi hakikisha unakuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa magazeti haya, na moja kwa moja bila kupoteza wakati tunaanza na gazeti la Sports Extra ambalo lenyewe linaanza kwa kusema ya kwamba mrithi wa Nabi Yanga apatikana, Mfaransa ndani ya nyumba, ni yule aliyemfundisha Aziz Ki, ni fundi wa mpira wa pasi nyingi. Huyu ni tunaambiwa ni mrithi wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi ambaye tunaambiwa kwamba ni Mfaransa kutokea ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Lakini Yanga anasema tumepokea ofa ya Mayele. Hawa ni Yanga wamethibitisha kupokea ofa ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuweza kununuliwa na klabu ya Kaizer Chiefs. Lakini Sawadogo akiingiwa kifua Simba, lakini beki aagawa vigogo Simba Sports Club. Huyu ni Onyango anazidi kuwachanganya viongozi wa Simba Sports Club. Lakini kocha Stars ahidi AFCON 2023, lakini Luis Jose Miquissone Msimbazi tena anarejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezaji Luis Jose Miquissone. Hili ni gazeti la Sports Extra. Lakini gazeti Mwana Sports moja kwa moja lenye na taarifa kubwa ambayo inasema Nabi awataja Diarra na Mayele ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, aanika kila kitu, asisitiza atarudi Yanga. Huyu ni kocha wa zamani wa kikosi cha wananchi Yanga, kocha Nasreddine Mohamed Nabi amewaita Diarra pamoja na Mayele ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, ambako tunaarifiwa ya kwamba ndiyo timu yake mpya kabisa ambayo atakwenda kuifundisha msimu huu. Lakini Simba ya saini watatu fasta. Huu ni usajili mpya wa Simba. Tunaambiwa kwamba wamekwisha kuwasainisha wachezaji watatu. Ni akina nani hawa? Basi endelea kusalia nasi hapa hapa ndani ya Sports Extra TZ. Lakini Stars wanasema twenzetu AFCON. Hawa ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hii siku ya leo ipo uwanjani kwa ajili ya kufuzu AFCON mwaka 2023. Hili ni gazeti la Mwana Sports. Lakini Wamachinga anasema Bangala mbioni kuondoka Yanga, lakini Taifa Stars tayari kuchukua pointi kwa Niger leo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini Cedric Kaze aigomea Yanga akataa kusaini mkataba mwingine. Hili ni gazeti la Wamachinga Sports. Lakini Mzalendo anasema Taifa Stars na Niger kwa Mkapa leo patachimbika. CV 150 za makocha za tua ndani ya kikosi cha Yanga. Hawa ni makocha zaidi ya 150 ambao wametuma CV zao za kuweza kujiunga na wananchi Yanga. Lakini Habari Leo inayo inasema karata muhimu kwa Taifa Stars hii siku ya leo. Hawa ni Taifa Stars wanakwenda kucheza mchezo wake wa kufuzu AFCON kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Niger hii siku ya leo. Na kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti yetu ya hii siku ya leo. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na hapo utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi kila siku masaa 24.